Wakati nchi za huku kwetu watu wanapunguza masaa ya kulala ili waweze kuamka asubuhi na mapema kwenda kusaka tonge, yaani katika pilika za huku na kule, ili mradi waweze kujipatia kipato chao. Sasa unaambiwa huko Paris nchini Ufaransa lipo duka moja ambalo linauzwa magodoro, duka ambalo linaitwa Casper Store. Duka hili limejizolea umaarufu mkubwa duniani baada ya kutangaza kwamba linawaajiri wanawake na wanaume kwa ajili ya kulala tu kutwa nzima. Wafanyakazi hao wanalipwa euro 10 kwa saa, yani sawa na shilingi 26,500 za Kitanzania. Kila mmoja analipwa kutokana na usingizi atakaochapa, yani kama ulikuwa na uwezo wa kulala mchana ukaamka tena na ukalala tena, basi duka hili ni fursa kwa watu hao. Kama wewe utalala masaa 10, basi hela yako itakuwa kubwa kuliko yule atakayelala masaa 2. Kwa nini huku kwetu watu wasianzishe maduka ya namna hii? Watu wakalipwa kutokana na usingizi. Maana kuna watu ni hodari kwa kuchapa usingizi kweli kweli. Yaani asubuhi kweupe, yaani wao ndo kwanza wanavuta shuka na kujigeuza upande wa pili. Yaani kazi yao ni kuchapa usingizi. Kama wewe ni mtaalamu wa kuchapa usingizi, basi hii ni fursa nakupa. Jina langu naitwa Erimas na hii ni Manara TV.